Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Mtazamaji wetu, leo ndo kama kawaida tuko katika kufundisha. Kama unavyojua lengo la TV ni kufundisha, kuelimisha na kuburudisha pia. Hapa leo tumeweka msosi. Huu msosi sio msosi wa kawaida, ni chakula, ni lishe kamili, yani wanasema mlo kamili. Kama unavyoona mlo huu lengo lake haswa kubwa nadhani ni mlo kwa ajili ya wanaume tu. Wanaume ndo wanatakiwa wahusike na milo kama hii, kwani milo kama hii hapa kuna misosi mingine ilikuwa imesahaulika. Hapa tunaongelea mlo kama huu, ni mlo ambao kiukweli una uwezo wa kukupa afya, yani tunasema ni mlo ambao ni mlo kamili wenye kila kitu. Hapa tunaanza, tunaongelea hiki unachokiona ni tikiti. Hili ni tikiti maji tu, ni misosi ambayo kiukweli kipande kama hiki si huku kwetu tunauziwa 200, ni hiki na hiki. Naam, unaona kipande kingine hiki hapa ni cha nanasi. Huku tunakatiwa kipande cha nanasi na tunauziwa hiyo hiyo ni 200 tu. Naam, hili ni chungwa. Chungwa na lenyewe bei ni ile ile tu 200. Ni 200 tu ya kawaida.
Ndio.
Sasa tunapoongelea hivi, kwa nini tumeleta msosi huu? Na hapa pembeni kama unavyoona kuna karanga.
Kuna karanga, ndio.
Karanga hizi ni karanga zilizokarangwa hizi.
Ndio.
Zimekarangwa.
Ndio.
Kila kitu hapa kina maana yake, utaelezwa maana yake. Na hapa pembeni kuna maziwa, haya ni maziwa mgando.
Ndio. Ndio.
Tuna wengi wanaita mtindi.
Ndio.
Naam, hapa kuna kitu kinaitwa muhogo.
Huo muhogo uliochomwa.
Muhogo. Huu ni muhogo. Muhogo ambao umechomwa.
Ndio.
Naam, tukizidi kuongelea hivi vitu umuhimu wake, yani tunasema ni msosi wa wanaume tu. Kama unavyojua kwa sasa kuna tatizo la wanaume wengi kukosa, wanasema nguvu za kiume.
Ndio.
Na wamekuwa wakihangaika, utasikia madawa ya kienyeji, madawa ya asili, nini, mahospitali, yani wanaume wanasema jogoo hapandi mtungi.
Yeah. Yes.
Hiyo yote ni kwamba wanaume wengi wanakosa information, yani wanakosa taarifa sahihi ya nini kinaweza kuwaongezea nguvu za kiume.
Ndio.
Sisi tunachokifanya hapa ni kitu ambacho kimefanyiwa tafiti na ni kitu ambacho kiukweli ukijaribu kitakusaidia. Tunaongelea hapa muogo.
Ndio.
Muogo huu muogo umechomwa.
Ndio. Ndio.
Ni miogo ambayo inapatikana sehemu yoyote ile ya Tanzania, sehemu kame, sehemu zipi.
Ndio.
Naam, ni misosi ambayo kiukweli ni rahisi sana kuipata.
Ndio.
Hii miogo kama hiki kipande kinauzwa ni 500 tu, ambacho kila mtu ana uwezo wa kukipata kipande kama hiki ambacho kimechomwa, na sehemu nyingine unakuta inakuwa ni mikubwa zaidi ya hii, inauzwa bei ndogo tu 200, 500.
Ndio. 500 Ndio.
Naam, huu muogo ukiona hivi una wanga, yani ndani kuna wanga, kuna wanga, msosi wa wanga sana wanasema.
Ndio. Wanga ambayo ina
Wanga ambayo kazi yake ni kuleta nguvu, wanasema kuimarisha nguvu, yani kuleta nguvu za mwili tunazungumza.
mwilini. Ndio. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Huu muogo wenye wanga ndani yake kwenye muogo kuna muogo unakuongezea nguvu, lakini kwa nini unatakiwa uchanganye msosi wote huu?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama hivi huu muogo una wanga.
Ndio.
Haya matunda kama unajua haya matunda yana kila aina ya kitu.
Ndio.
Ni matamu lakini yana madini ya aina nyingi.
Ndio.
Maziwa ndo yanabeba protini kwa wingi.
Ndio.
Lakini tunapoongelea vitu kama karanga.
Ndio.
Karanga wanasema hata watoto wa pwani wanasema kula muogo na karanga na miogo, karanga na miogo mibichi ili uwe na nguvu za kutosha za kiume.
Ndio.
Hapa hatuongelei nguvu za kulima, kwa sababu kulima kila mtu anaweza, ila kuna lile shamba ambalo wanasema watu wengi wana shida nalo. Ujue wanasema saizi ndoa nyingi za matajiri. Ujue nguvu za kiume saa zingine shida, unakuta tajiri mkubwa kabisa na pesa zake ana nini, lakini anatoka nje ya ndoa, wanasema anasaliti ndoa yake, mke wake anasaliti, unakuta anaenda kufanya mapenzi na kijana tu wa yani mfanyakazi wao tu, mchunga ng'ombe au houseboy wao tu.
Ndio.
Swala ni kwamba wanawake wengi wanahitaji kufikishwa kileleni.
Ndio.
Hii tunaongelea ukila msosi kama huu, kiukweli mwanaume, na ni msosi ambao sio wa kuudharau, kwa sababu ni msosi ambao unaupata.
Sasa je, swali labda kwa mimi kama mtazamaji hivi au mtu ambaye nataka nijifunze, nitachanganya vipi ili nipate sasa nguvu za kiume kama mimi nguvu za kiume zinanisumbua?
Kwanza cha kwanza unatakiwa hii misosi hiki, huu msosi kama huu unatakiwa asubuhi na mapema unavyoamka unapata kwanza kipande hata cha chungwa, Na kipande cha chungwa unapata pia na kipande cha nanasi.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Yaani ni vipande ambavyo ni bei rahisi tu.
Ndio.
Ukiwa na 500 unapata vyote vitatu.
Ndio.
Yaani kabla ya kula chochote, hiyo ina uwezo wa kukuimarishia mwili wako, wanasema kukuimarishia afya, yaani kabla hujapata chochote.
Ndio.
Na maji ya kutosha.
Ndio.
Baada ya hapo unatulia kidogo hata lisaa, unakunywa maji. Baada ya lisaa ndo unapata muogo na maziwa.
Ndio.
Yaani wanasema ukipata muogo na maziwa, kwa mujibu wa wataalamu ambao vimethibitishwa kabisa hivi vitu, wanasema kiukweli ni hatari. Na sasa faida zake ziko wapi?
Ndio.
Wanasema faida zake ni ile tunazungumzia muda ule muda wa usiku tunasema.
Ndio.
Kiukweli ukipata vitu kama hivi, kama ndo huko wewe bwana mtazamaji wetu huko na bwana shemeji.
Yes.
Umewahi sikia wanasema, umewahi sikia sauti ya mashine ya kike au wanasema sauti ya K?
Yes,
yaani baada ya kushughulishwa sana inapiga kelele. Kiukweli hapa ndo mwanaume unaweza kumpigisha kelele, yaani ukasikia kelele ya K, sio kelele ya maneno au kelele ya nini. Sijui tuseme inaliaje, yaani kama makopo yamegongana, inatoa hewa ya kutosha, yaani hapo manake imepata show ambayo kiukweli huipati katika dunia hii. Sasa hii misosi sio ya kuidharau. Unakuta wanaume wa saizi wanasema wanaume wa daa, unakula chips, unakula baga, unakula nini. Kiukweli ni misosi ya
Swali lingine. Kwa hiyo ina maana kumbe mtaalamu wetu hapa unavyotuelimisha kupitia Vumbua TV, na hii habari tumeikuta na hii habari ipo hapa watazamaji wetu, kama unavyoona dokta, tunataka tujifunze. Je, kumbe sababu za nguvu za kiume kupotea labda kwamba ni lishe. Sasa lishe, yani imepotea lishe nzuri.
Yaani cha kwanza kabisa ni lishe.
Ndio.
Kwa sababu watu wa mjini tunakula vitu ambavyo vya kuiga.
Ndio.
Watu wa mjini wanakula sijui, ndio hivyo unasikia mwanaume anapanga foleni na mwanamke kula chips, kula nini, anaachana na misosi ya asili kama magimbi, miogo, nini, ambayo kiukweli mimi mtazamaji nakuthibitishia unatakiwa ukajaribu mwenyewe kwa leo ili uone shughuli utakayoipata kupitia hii lishe. Nadhani tutaendelea next time kufundishana zaidi na zaidi.
Asante sana, asante sana, asante sana dokta wetu na sisi hapa.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.